NGO ya wasanii. Sababu hakuna faida tunachopata, wanachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo, anapata hela, anaanza kuchukua hela. Sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa na apata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40. Tumemtoa huko, harudishi hela yoyote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaenda kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha mziki kabisa, alienda, mtamtafuta wenyewe, mtamgoogle, mtamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje, akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake, kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila jimbo, watu wanachukua hela zao tu. Anachukua asilimia 18 tu. Lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bora niache mziki kwa sababu hamna tena kuendelea. Sasa kwa hiyo natakiwa muelewe sisi tunavyofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele. Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.